Waziri Mkuu Kassim Majaliwa hii leo ameongoza waombolezaji katika mazishi ya spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samuel Sitta yaliyofanyika wilayani Urambo mkoani Tabora. Akizungumza mara baada ya ibada ya mazishi iliyofanyika katika uwanja wa shule ya msingi Urambo, Waziri Mkuu Majaliwa amemwelezea marehemu Sitta kama alikuwa ni kiongozi shupavu na mtu ambaye wakati wote alitamani watu wengine wapige hatua za kimaendeleo. Mwandishi wetu Grayson Kakuru ana taarifa kamili.
Ni umati wa wananchi mbalimbali waliokusanyika katika uwanja wa shule ya msingi Urambo hapa wilayani Urambo mkoani Tabora kwa ajili ya kuaga mwili wa marehemu spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samuel Sitta, muda mfupi kabla ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuwasili na kuungana nao. Baadaye Waziri Mkuu Majaliwa anawasili kiwanjani hapo na kuungana na wananchi na viongozi mbalimbali kushiriki katika ibada ya mazishi ya marehemu Samuel Sitta, ibada iliyoongozwa na askofu wa kanisa la Kilutheri la KKKT Alex Malasusa na maaskofu wa makanisa mengine ambao katika ujumbe maalumu hawakusahau jina la Samuel Sitta.
Tunasikia historia ya mzee, ukisikia, nilisikiliza jana kwenye bunge wakisema, na tunavyomfahamu ni mtu aliyelelewa kwa vizuri, ndio maana ni mtu aliyeamini anamtegemea Mungu. Kwa si swala la hapa akili tu, lakini swala liko ndani ya moyo.
Akitoa salamu za serikali, Waziri Mkuu Majaliwa hakusita kuonyesha jinsi alivyomkumbuka marehemu Sitta enzi za uhai wake kama kiongozi aliyeonyesha njia.
Na ndiye aliyechangia uingiaji wangu serikalini, na nilikuja hapa kama kiongozi wa wilaya kwa nafasi ya mkuu wa wilaya, ambapo wakati wote nimekuwa nikipata nasaha zake. Leo hii naweza kutamka na najua kikao hiki siwezi kupata tena. Nilikuwa nakaa juu ya nyumba ile nyeupe pale ghorofani ya kazi za usiku naye kuanzia saa 2 na kuendelea, akinipa mawaidha, mawazo, lakini pia kunipa nasaha na kuniandaa kuwa kiongozi imara.
Asanteni sana kwa mwenzetu huyu mpendwa ambaye alifanya kazi kubwa sana katika taifa letu, lakini pia sisi wa Dodoma alitupa mchango wa kipekee kabisa katika kuweka misingi imara ya ujenzi wa mji mkuu wa Tanzania.
Tumsaidie kila mmoja kufikia ndoto yake ya maisha yake katika nchi yetu, ili hatimaye tuwe na taifa lenye watoto wenye matumaini, tuwe na taifa lenye mshikamano, taifa lenye kumwogopa Mungu.
Baada ya salamu hizo, Waziri Mkuu Majaliwa akaongoza viongozi mbalimbali kuaga mwili wa marehemu Samuel Sitta na umati wa wananchi ukaelekea katika eneo la makaburi kwa ajili ya kumpumzisha marehemu katika makao yake ya milele. Ndugu wa marehemu akiongozwa na mjane Mama Margaret Sitta walijawa na simanzi wakati wa kupumzisha mwili wa marehemu, jambo lililokumbusha kuwa hapa duniani tunapita tu, kwani makao ya milele ni kwa Mwenyezi Mungu. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Mimi ni Grayson Kakuru, TBC Urambo.